Na mambo mengine ambayo yanatakiwa kuwa ya msingi.
Amen.
Tunaona leo misingi ya imani baba inaharibika, inaharibiwa.
Mm.
Nani anaharibu misingi ya imani? Ni yule aliyesimamia misingi ya imani.
Mm. Mm.
Misingi ya imani haiwezi kaharibiwa na mtu ambaye hayuko kwenye imani.
Mm.
Misingi ya imani haiwezi kaharibiwa na mtu ambaye hasimamii imani.
Ndiyo.
Unaposema katiba imevurugwa, maana imevurugwa na wale walisimamia katiba.
Eh.
Unapozungumzia sheria, kuna watu wamesimamia nini?
Ndiyo, ndiyo.
Sheria. Lakini sasa kuna jambo moja hapa lipo.
Mm.
Leo hii tunaanza kuona kwamba kushindania vyeo, kushindania madaraka kumechukua nafasi kubwa sana badala ya kuishindania imani.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo nguvu kubwa imeelekezwa kwenye vyeo, imeelekezwa kwenye madaraka.
Ndiyo.
Nguvu kubwa imepelekwa, watu wanatoka kwenye mapenzi ya Mungu wanaanza kufanya mapenzi ya kwao.
Mm. Ndiyo. Mm.
Manake huyu mtu ni mtu mzuri tu, lakini amekengeuka, ameingia kwenye anguko, ameingia kwenye njia ambayo sio ya kwake, sio wito wake.
Ndiyo. Mm.
Ametoka, ameenda kwenye mifumo mingine.
Ndiyo.
Anapotoka kwenda kwenye mifumo mingine, misingi ya imani lazima itaharibika.
Ndiyo. Mm.
Jonam Msangarawe babu nasema.
Naam, naam. Mwaikambo upo sahihi. Kuna andiko ambalo si muda mrefu nitalisoma, lakini linasema Yesu alipokuwa aliona namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa kama Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho, ambacho sasa hicho hadi Yesu hakushikamana nacho, lakini wanadamu sasa hivi tunatusumbua.
Naam. Ya. Ya, ya. Mm. Mm, mm.
Upo sahihi katika hilo. Kwa kweli wanadamu wengi natusumbua. Ukigundua tu kwamba una kasifa fulani, basi utashikamana nako hata bila, yaani unaacha misingi sasa.
Ya. Unatoka lile wazo kuu lako.
Ehe, lile wazo kuu.
Mm.
Ukweli ni mada moja muhimu sana, kwa sababu leo wengi tumeacha kushikamana na lile wazo kuu ambalo ndilo ile kusudi ambalo ndio kiini cha yote.
Ya. Lile kusudi cha utumishi wako.
Ehe, kwa hiyo hiyo
Tunakuja kukukuta umeingia kwenye mipigo ya hela.
mm.
Pale lazima misingi ya imani itaharibiwa, kwa sababu lazima utaforce namna ya kupata hela.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Unataka cheo, lakini Mungu hajakukusudia wewe kuwa kwenye hiyo nafasi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Maana yake utaanza kutafuta wajumbe, utawapateje?
Mm.
Sinabidi uanze kutoa hela.
Kama inakuwa kama kwenye nani tena. Yaani
Unaanza kutafuta watu wakupigie kura. Unapoanza kutafuta watu hivyo, bado utakaa kwenye misingi ya imani.
Ndiyo, ndiyo.
Misingi pale inakuja kuharibiwa. Ndipo anaposema misingi inapoharibiwa, moja kwanza, wale wenye haki, wale wenye imani, wale washirika wanayumba, yaani wanashindwa cha kufanya, wanashindwa cha kufanya.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Kwa nini?
Mm.
Wale waliosimama kwenye misingi ya imani wameharibu misingi ya imani.
Ndiyo. Mm.
Ndiyo, twende.
Sasa kwa wakati fulani inapotokea changamoto hiyo ni kwamba pia unajua kuna kitu ambacho Biblia inatuambia kwamba shina moja kubwa sana la mabaya ni kupenda fedha.
Naam. Penda fedha.
Mm. Na kupenda madaraka kunaendana sana na fedha.
Sasa si madaraka pale ni hela.
Ni fedha kwa sababu maana yake kuna msemo mmoja ambao baba wa taifa alikuwa anausema, lakini sitaunukuu kabisa, ila yeye alikuwa anasema kuna jumba fulani wanakaaga watu fulani huko, wanasema kule kuna biashara gani?
Mm. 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 Ya.
Lakini sitasema ni wapi na pengine na ikifika huko na hata makanisani kwamba watu wakatamani kwenda sehemu fulani, labda kwenye madaraka makubwa au kufanya usanii fulani ambao utamleta kwamba apate na umaarufu fulani ambao haumpi Mungu utukufu.
Mm, mm, mm. Ya. Mm. Mm.
Nafikiri inaweza ikawa changamoto kubwa zaidi.
Pale ndipo tunakuta misingi.
Ndio maana kuna mji fulani ambao tumewekewa ambao ni wa kutafuta sana wa mbinguni, kwa kukaa kwenye msingi sahihi ili kusudi tuje tufike mbinguni.
Ya. Mm.
Lakini misingi ikiharibika, basi mbio zetu zitaishia hapa hapa duniani.
Ya. Kwa sababu katika Timotheo anasema nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda fedha, si ndio?
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Lakini kwa nini uwe wewe?
Ndio, ndio.
Watu wenye kiburi, si ndio?
Ndio, ndio.
Watu wasiopenda suluhu, si ndio?
Ndio, ndio.
Tunaona migogoro saizi ya kiimani kwenye dini haina suluhu wakati mwingine, yaani mpaka watu kuna pasuka, huyu anaenda huku, hawa wanasema sisi wa Jonam, hawa wanasema sisi wa Mwaikambo, hawa wanasema sisi wa imani ya Nyigulile.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unaona, mpaka hawa watu wamegawanyika vipande vipande.
Mm. Ndio.
Anasema wasiopenda kufanya suluhu.
Ndio.
Kwa nini tuwe sisi? Kwa nini tuwe sisi?
Lakini kumbuka siku katika siku hizi za mwisho, tunaposema siku za mwisho tunamaanisha siku za baada ya kuondoka kwa Kristo, ndipo tulipoanzia siku za Kuwa hata Paulo naye mwenyewe alihisi anaishi kwenye siku za mwisho.
Ya.
Katika siku za mwisho Mtume Paulo alitahadharisha sana, hasa katika hilo hilo Timotheo ya kwanza sura ya 6 kwanza kabla ile ya 3.
Sawa.
Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Wamefarakana na imani.
Wamefarakana na imani.